Haya, asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Asanteni, tafadhali tuketi. Thank you very much. Baba wetu Askofu John Mark Aum Godia, ndugu viongozi wote wenzangu Wakristo wa hapa Siaya, ndugu wananchi, hamjambo? Amosou jodhurwa, jodhurwa umor, jodhurwa untie. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye ber. Sejete. Hebu mnisalimie. Bwana Yesu asifiwe, tusalimiane hewani. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Siaya. Nimshukuru askofu wetu kwa kutunenea neno la Mungu. Asante sana askofu. I listen to many preachers, but I can say without fear of any contradiction, you are in a class of your own. You spoke to us so well about the word of God. Nasema asante sana na nimefurahi sana kufika hapa leo ili tuweze kuungana pamoja na nyinyi katika ibada hii ya shukrani na ibada ambayo imetuunganisha. Nilipopata mwaliko kutoka rafiki yangu James Opiyo Wandayi na nikamweleza gavana wetu na viongozi wa hapa akiwemo mjumbe wenu, sote tulikubaliana tutafika hapa kwa sababu mbali na yale yote tunafanya, bila Mungu hatuwezi kwenda mbele. And that is why we are here to worship God, because beyond what we can do as human beings, it is God who can make things happen and change the history of a nation. Mimi viongozi ndugu zangu hawa wameongea kwa kirefu. Kabla sijasema mambo machache, tuko hapa na PSS wangu, pengine hawakuonyeshwa. Niko hapa na Ouma Oluga, PS wangu wa health, mpigeni makofi. Niko hapa na PS wangu wa trade, Regina Obam, pigeni makofi. Niko hapa na PS wangu wa interior, Bwana Omolo, mpigeni makofi. Niko na viongozi wengine, directors, board chairman na viongozi wengine wa serikali wakiwemo county commissioner na wale wengine wote ambao tunafanya kazi pamoja na wao, na tumefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Watu wa Siaya, mimi nataka mjue ya kwamba katika safari ya kubadilisha Kenya, mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, tumekubaliana na tumeamua ya kwamba siasa ya zamani ya ubaguzi, ya kugawanya watu, ya mirengo na ukabila tumeifutilia mbali. Sisi tunaunganisha taifa letu la Kenya liwe taifa moja. Na sababu hiyo ile maendeleo yote inaendelea taifa letu la Kenya, vile Nyang huyu waziri wangu wa fedha amesema, pia inaendelea hapa Siaya. Maneno ya stima, mumesikia Waziri Opiyo Wandayi alikuwa hapa juzi. Hapa Siaya tunajua kidogo bado kuna sehemu nyingi haijafikiwa na stima, na ndio sababu hiyo tumeweka 1.8 billion to connect 14,000 new homesteads to electricity in this Siaya County, na tunafanya hivyo katika sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Nataka vile vile mjue katika program yetu ya affordable housing na housing kwa ujumla, hapa Siaya tumeweka pesa 10 ya affordable housing. Tunajenga nyumba nyuma yetu hapa, nyumba 882 tayari inaendelea kujengwa. Mimi nilikuja kuzianzisha. Tumeweka kandarasi ingine hapa hapa pale kwa civil servants hapa Siaya town, another 1000 housing units tutaanza kujenga hivi karibuni.
Pale Bondo tuko na affordable housing. Pale Ukwala tuko na affordable housing. We have affordable housing in Ugenya. We have affordable housing in Ugunja. And we are going to do affordable housing, Mheshimiwa, my brother Otiende Amollo, pale Aram. We also want to do affordable housing there. And we want to do affordable housing Nyamninia, someplace hapo kona hapo. Kule Gem. Nyumba 8,000 tunazijenga kwa sababu tunataka vijana wapate ajira na tunataka makao mazuri ili tusikate mashamba yetu. Tuweke mashamba iwe ni mahali ya kuzalisha chakula na tuweke makao mazuri ndio wananchi waweze kusonga mbele pamoja. Achana naye. Vile vile katika hiyo program tunajenga soko, na soko ambazo tunajenga hapa Siaya ni soko 18 mpya in Siaya County. Na nilikuja hapa niliwaeleza, leo nitaenda hata kuanzisha ingine pale Sidindi, and we are building markets in Siaya the way we are building markets in Kenya. Vile vile mumesikia hapa katika hii college yetu hapa ya KMTC, huyu chairman wetu wa budget amewaeleza ile pesa tumeweka hapa. Vile vile tumeweka pesa 5.5 billion shillings ya kujenga hostels ya wanafunzi wetu hapa Siaya County. Very good. Haya, naona tumepata baraka ya mvua. So I was saying the following. On matters affordable housing, we are building 8,000 units worth 17 billion shillings. We are building 18 markets at a cost of 1.5 billion shillings. And we are building 11,500 bed hostels in different colleges pale katika university yetu ya Bondo.